Somo letu linasema ufunuo wa imani. Ufunuo wa imani. Lakini tutaenda kwenye biashara. Amen. Ufunuo nini? Wa imani. Tukianza na Isaya 43:19 katika toleo la Biblia ambalo watu wengi tunatumia, ambao ni Contemporary Swahili Version, ambao ni SUV, nasema tazama nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Amen. Hapa anatuambia atafanya, atatenda neno jipya. Maana yake neno litafanyika, lakini ni neno jipya. Amen. Ni neno jipya. Ni neno jipya maana yake tunapoongozwa sisi kwenye huduma zetu, kwenye kuamini kwetu, siku zote tunaongozwa na neno. Amen. Maana yake mstari wetu unatuambia tayari lilishakuwepo neno, lakini kwa wakati huu anataka kufanya neno jingine jipya. Tayari kuna kitu kimeshatengenezwa kabla hakijatokea. Yaani kwenye lile neno kuna kitu kimeumbwa, kuna kitu kimetengenezwa kabla hakijatokea, wewe tayari unakuwa umeshakifahamu. Ndio maana anakuja anakuuliza, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Uhakika ni kwamba mtajua hilo jambo litatokea. Je, hamtalijua sasa hivi wakati huu ambapo ninatamka neno, hamtajua kama litapokauka unapokuja kusimama kuimba. Amen. Kinachokufanya wewe uimbe ni ile neema ulionayo. Amen. Kwa sababu sauti tayari ishakauka. Unaimba kitu gani? Lakini still sauti imekauka na bado unaendelea kuimba, na bado watu wanaendelea kupokea, na watu wanaendelea kubarikiwa. Ni kwa sababu Mungu ameshasema atafanya vijito vya maji hata kwenye nchi kame. Hata kama utakaukiwa, bado Mungu atafanya kitu. Bado Mungu ataleta vijito vya maji kwenye nchi yako kame. Amen. Amen. Kila mtu ana engo yake ya kukaukiwa. Kila mtu ana sehemu yake ya kukaukiwa. Amen. Umekaa Kariakoo, umekaa kwenye biashara yako, hakuna mteja hata mmoja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hakuna. Wiki inaisha, wiki inaisha, pango unadaiwa. Hauoni kabisa dalili ya kupata kitu. Uko kwenye ukame fulani. Lakini Mungu anakuambia atafanya hata hapo kwenye ukame. Lakini unatakiwa kuamini kwenye lile neno. Kabla halijatokea unatakiwa kuamini kwanza. Amen. Unatakiwa kuamini kwanza, maana hata kama wewe unajiona, yani tuseme unatamani kuwa na biashara kubwa, unatamani kwenda mbali zaidi, unatamani kufanya biashara kubwa, unatamani kufanya biashara na watu wengi, unatamani kufanya biashara nje ya nchi, unatamani kuwa na connection kubwa, lakini before connection itokee, before yote hayo yafanyike, before hayo yaonekane kwenye ulimwengu wa kawaida, ni lazima huku ndani tayari huo umeshayakubali, tayari huo umeshayatambua kwamba ninayo haya mavitu ninayo ndani, kwamba hivi vitu vipo ndani yangu, hivi vitu vipo ndani yangu vinaongea, hivi vitu vipo vinatembea ndani yangu. Amen. Ndio maana hata mnapokuwa mazoezi, sisi ni waimbaji, kwa hichi kitu nina experience nacho. Mnapoenda kufanya mazoezi, mmepiga ngoma ni kali, yani wakati mpo kwenye mazoezi, si ndio? Lakini bado ile nyimbo hamja perform, ni mpya, hamja perform mahali popote, lakini mnavokuwa mnajiaminisha, mnaambizana hii nyimbo tukienda kuiperform hii nyimbo ni hatari sana. Hii nyimbo mnajiaminisha vile kwa sababu gani? Kwa sababu tayari mmeshatambua kile ambacho mnacho kina uwezo wa kuleta matokeo. Hamjasimama kufanya huduma, ila mnaamini kile tunachoenda kukifanya kinaenda kuleta matokeo. Kile tunachoenda kukihudumu kinaenda kuleta matokeo. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuamini kwenye neno kwamba yatatokea haya. Amen. Kwamba yatatokea haya. Kwa kukandamizia kabisa kwenye lugha ya Kiingereza, kwenye KJV alisema I will do a new thing now. Now, now maana yake ni sasa, si ndio? Labda huenda kule ile sasa haukuielewa, ila hii now inamaanisha hii tunaita ni present tense. Tena ni simple present tense. Sasa, si ndio? Maana yake atafanya sasa, wakati huu. Sawa, wakati huu. Anakuuliza wewe hautalijua hili jambo, kwamba hili jambo nitalifanya, ila haujui litafanyika lini, ila una uhakika litafanyika. Kwa hiyo neno ndio linalobeba kila kinachoenda kutokea.
Ndio maana kwenye mila na desturi za kila ukoo, ili ubarikiwe unatakiwa utamkiwe maneno na wazazi. Ili ubarikiwe kufanya jambo lolote unatakiwa utamkiwe maneno na wazazi. Kwa nini wasikuandikie tu barua? Wakati tunasoma tulikuwa tunaambiwa ukimaliza shule unatakiwa urudi nyumbani ukapokee baraka. Unarudi nyumbani kwenda kupokea baraka. Kwa nini wasiniandikie hizo baraka kwenye meseji? Kwa nini wasinitumie ujumbe? Lakini ninachokifuata ni neno. Amen. Ninachokifuata ni matamko yanayotamkwa na wazazi, ni matamko yanayotamkwa na watu wakubwa, ni matamko yanayotamkwa na watu waliotutangulia. Amen. Manake lile neno linaumba, lile neno linatengeneza vitu. Sasa baada ya kuwa umesikia neno, kinachofuata ni imani ya kuamini kwenye lile neno ambalo unatamkiwa. Amen. Ni ya kuamini kwenye lile neno ambalo unafanya nini? Lile neno unalotamkiwa. Ndio maana wanakuja wanatuambia kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na unasikia neno kupitia Yesu Kristo. Amen. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bado tupo pale pale kwenye neno. Maanake chanzo cha imani ni kufanya nini? Ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, la Yesu Kristo. Manake sisi tumemwamini Yesu. Manake sisi tuko hapa tunafanya kazi kwa sababu tunamwamini Yesu. Tunaamini kwamba Yesu ndio mwokozi wa maisha yetu. Yesu ndio anatuongoza kwenye kila hatua. Yesu ndio anatusaidia kwenye kila jaribu. Yesu anatusaidia kwenye kila hatua tunayokwenda. Kwenye biashara Yesu ndio anakusaidia. Yesu ndio anakupa idea. Yesu ndio anakupa creativity. Usichukue ule utukufu ambao kwamba mimi ninabuni vitu vinaenda sana, ninabuni vitu vinatokea, vinaleta matokeo. Ni Mungu anakusaidia, ni Yesu anakusaidia. Ndio imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Hayajatokea, si ndio? Tunatarajia yatatokea, lakini tunatarajia, ila tuna uhakika kama yameshatokea. Amen. Manake ule uhakika unaweza usionekane kwa nje, lakini ndani tunaamini kwamba haya mambo yamekwisha kutokea, haya mambo tayari yamekwisha kuonekana. Kabiashara ni kadogo, kamtaji ni kadogo, lakini una uhakika kwamba kuna mahali unaenda. Amen. Kuna mahali unafanya nini? Unaenda. Kwa hiyo imani yako ndio inatakiwa ikusaidie wewe kutoka hapo kwenda mahali pengine. Imani yako ndio inatakiwa ikusaidie kukutoa katika kiwango hicho cha chini kwenda kiwango cha juu zaidi. Amen. Lakini usipokuwa na imani kwenye kile unachokifanya, matokeo yako yanakuwa yanachelewa kutimia. Pongelea swala la ninaposema ule mstari umesema tazama, tazama, si ndio? Maana yake ni kukiangalia kitu na kutia umakini. Kuna kutazama na kuangalia, si ndio? Kuangalia na kufanya nini? Na kutazama. Kuangalia ni tukio ambalo linatokea, macho yako hayazuiliwi kuangalia. Amen. Hayazuiliwi kufanya nini? Kuangalia. Lakini kutazama, akili yako na macho yako vyote vimekubaliana, tuangalie hapa. Hiyo ndio kutazama, si ndio? Manake utie umakini kwenye kile kitu ambacho kinaenda kutokea. Manake ndio maana unafanya nini? Unatazama. Kuangalia ni see, si ndio? Kuna see and looking, si ndio? See ni kitendo ambacho kinatokea tu, umepita tu mahali umeona, umeangalia. Amen. Lakini kutazama maana yake akili yako imetia umakini kwenye kile kitu unachokiangalia. Maana ukishahusisha kitendo cha kuangalia na akili ikafocus pale, maana yake umefanya nini? Umetazama. Amen. Amen. Sasa haya mambo wewe unaweza ukayaweka kwenye engo zote.
Ukiyaweka kwenye uchumi yatakusaidia. Ukiweka kwenye huduma yako bado yanakusaidia. Ukiweka kwenye matatizo unayoyapitia bado yatakusaidia. Tumwangalie Ibrahim katika kitabu cha Mwanzo 12. Tuangalie effect ya kutazama. Tuangalie effect ya kutia umakini kwenye kile unachokisikia, kutia umakini kwenye kile unachoambiwa.
Nitasoma.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Anamwambia atoke mahali alipo aende, atamuonyesha, si ndio? Atamfanya nini? Atamuonyesha. Maana yake kazi yake anatakiwa atie umakini kwenye kile atakachoenda kuonyeshwa. Amina. Anatakiwa atie umakini kwenye kile atakachofanyaje, atakachoonyeshwa. Lakini kabla ya kutia umakini, umeshalisikia neno, kinachofuata ni kutii ile sauti ya lile neno ulilosikia, si ndio? Na kuwa na uhakika na lile neno kwamba litaenda kutokea. Baada ya kusikia haya maneno, Ibrahimu alitii. Maana yake alikuwa na uhakika. Kutii kunatokana na uhakika. Una uhakika na kile kinachoenda kutokea. Mstari wa 4 anakuja anasema basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Akafanya nini? Akaenda. Maana yake alilisikia lile neno akatii, si ndio? Maana yake akawa na uhakika na kile ambacho kinaenda kutokea. Hata kama hakijatokea bado akawa na uhakika kwamba yanaenda kutokea mambo makubwa, yanaenda kutokea ambayo Mungu anaenda kunifanyia, Mungu ananiahidi, kwa sababu tayari kashaahidiwa huku kwamba atabarikiwa, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Manake ni vitu ambavyo havijatokea, lakini akawa na uhakika ya kwamba hivi vitu vitatokea, ya kwamba hivi vitu vinaenda kutokea. Hajui ni lini, hajui ni wakati gani. Achana tu na wakati, hajui ni wapi huko hivyo vitu vinaenda kutokea, kwa sababu ameambiwa ondoka, nitakuonyesha mahali. Lakini akatii, akaondoka. Amen. Mungu akaenda akamuonyesha hilo eneo. Lakini baada ya kuonyeshwa Ibrahimu, kukatokea changamoto ya njaa. Ibrahimu akala kona, akaenda zake Misri. Akasema ngoja nikae huku kwa muda kwa sababu ya hii njaa. Akaacha ile sehemu ambayo tayari kashaidiwa, tayari kashaambiwa hapa ndipo nitakufanya wewe kuwa na taifa kubwa na uzao wako nitaupa taifa kubwa hapa. Lakini yeye akaondoka akaenda zake Misri kwa sababu ya njaa aliyoikuta, akaenda zake Misri. Alikuwa mwanzo ameenda vizuri, alikuwa ameitii kabisa sauti, lakini bado kukiwa kuna kusudi, Mungu hawezi kukuacha. Kukiwa kuna kusudi ambalo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako, hawezi kukuacha. Hata kama utaenda njia tofauti, Mungu atakwambia hii njia sio, rudi huku, hii njia sio, pitia huku, hii njia sio, pitia huku. Lakini cha msingi ni umekuwa na uhakika na yale ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwako. Ukiwa na uhakika, ukipita njia tofauti, Mungu anakuambia sio huku, pita huku. Amen. Manake kuna sauti ambayo inakuja na neno kwamba nina uhakika haya mambo yatatokea, usipite huku, njoo huku. Ibrahimu akaenda zake Misri. Lakini baada ya kwenda kule, Mungu akamwambia toka, rudi. Akarudi tena. Tuangalie 13 mstari wa 10 na wa 14.
Biblia inasema
Mwanzo hiyo hiyo sura ya 13 mstari wa 10 na wa 14.
Mwanzo 13 mstari wa 10.
Wa 10.
Lutu akainua macho yake
Lutu akainua macho yake.
akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari.
Mstari wa 14.
14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako utazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Malizia 15.
Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Hawa ni watu wawili tofauti, lakini kinachotokea wote wamepitia scenario moja, wote wameinua macho, maana yake wote wametazama, si ndio? Lakini kwenye kutazama kuna mmoja aliyesikia neno, kuna mwingine alifanya bila kusikia neno. Amen. Lutu aliangalia akaona uoto mzuri, akaona hali ya hewa nzuri, akasema huku ndio kwenyewe, huku ndio kuzuri. Kwa hiyo alikoenda kule ndiko ambako kulienda kuteketezwa Sodoma na Gomora. Wote tunajua hiyo story, si ndio? Alipoenda huko, huko ndio kulienda kuteketezwa. Maana yake ni nini? Kwamba kuna vitu unaweza ukaviona ni kama baraka, kuna vitu unaweza ukaviona ni kama umepiga mshindo wa baraka ya ajabu sana, yaani ukisimama unasema yani sijawahi kuona matendo kama haya, lakini sauti uliisikia. Amen. Sauti uliisikia au ulifanya kwa sababu ya macho yako yamekuvutia, kwa sababu ya akili yako imefanya kazi. Maana Mungu anatuambia kwenye Mithali 3:5 anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Amen. Lakini umtumaini Mungu. Amen. Ila usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo Lutu alizitegemea akili zake, akaenda zake Sodoma na Gomora. Lakini Ibrahimu akaambiwa inua macho sasa utazame huku. Maana yake anaelekezwa sasa ni cha kufanya kitu gani hapa ulipo, yani hapo hapo ulipo inua macho yako. Maana yake hapo hapo ulipo wewe, iwe una mtaji wa 100,000, hapo hapo ulipo inua macho yako. Mungu anasema na wewe, nenda kafanye kazi fulani. Sio lazima watu wote wavae suti ofisini, sio lazima watu wote tuwe wawe wanaendesha magari. Hapana, hapo hapo ulipo kwenye mtaji wa 100,000, ingia mjini, piga kazi, fanya kazi. Hicho hicho ulichonacho, amen, hicho hicho ulichonacho kina uwezo wa kuleta matokeo, kina uwezo wa kuleta matokeo. Leo kinaweza kisionekane kama kikubwa, lakini baada ya muda kikaonekana kikubwa, baada ya muda kikaleta matokeo makubwa. Amen. Hapo hapo ulipo, inua macho yako, angalia mbele, nitaenda kukufanya kuwa taifa kubwa. Baada ya hapo Ibrahimu anaenda anafanywa kuwa taifa kubwa, anapata utajiri mwingi, anaanza tena kujifikiria, hizi mali nitamwachia nani? Anasahau ya kwamba alishaambiwa wewe utakuwa taifa kubwa. Wewe utakuwa taifa kubwa, utakuwa taifa kubwa. Mungu anakuja kumkumbusha kwenye 15, kwenye sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza pale, anamkumbusha, anamwambia yeye, anaanza kumwambia Mungu, au Eliezeri huyu Mdameski atalisi mali zangu. Mungu anamwambia hapana, atakayelisi mali zako atatoka kwenye viuno vyako, na wewe utakuwa taifa kubwa. Unaanza kujifikiria, haya yanawezekanaje? Haya yanawezaje kutokea? Haya yanawezaje kutokea? Mungu anamtoa nje, anamwambia angalia angani, una uwezo wa kuzihesabu hizi nyota? Uzao wako nitaufanya kama nyota za angani. Alichokifanya Ibrahim katika mstari wa 6, akamuamini Mungu, ndipo akahesabiwa haki. Maana yake Ibrahim aliamini kwenye yale ambayo Mungu anamwambia. Baada ya kumwamini Mungu akahesabiwa haki. Kwa hiyo hata leo wewe unachotakiwa kukifanya ni kumwamini Mungu. Kumwamini tu Mungu kwenye kila kitu, kwenye kila hatua. Muamini Mungu, muweke Mungu mbele kabla ya yote, mtangulize Mungu. Isikie kwanza sauti ya Mungu inakuongoza kufanya kitu gani. Amen. Amina. Muweke Mungu sana mbele. Iweke imani yako isimame ikuongoze kwenye kila hatua. Kwenye hicho hicho kidogo, kwenye hiyo hiyo hatua ulionayo, hapo hapo inuka uendelee mbele ukimwamini Mungu.